Anasema 4 days ago I was fasting until this hour. Nilikuwa nimefunga kwa siku 4 mpaka saa hii ninafunga. Na anasema saa kama saa ya 9 I prayed. Ndio nikamwambia kufunga si kufunga, ni kufunga na kuomba. Mpaka wakati alianza kuomba, wakati anafunga, wakati amefunga na anaomba, 9th hour as he prayed, akaona maono. Anasema as I prayed in my house, behold a man stood before me. Wakati anaomba malaika akaja. Si wakati amefunga. Kufunga ni ndio vizuri, lakini kuna hatua ingine ya kuomba. Na nikakwambia raundi hii hatutaomba kama ngindi na si raundi hapa Nyali West hatutaomba ndimi tukatae kupokea majaribu. Tutaomba na tutajituma, tutatari, we shall travail mpaka tupate matokeo. Nasema asijui wengine, lakini mimi nitaomba, nitakesha, nitatravel, nitamwita Bwana mpaka nipate matokeo. Sema mimi tu. Nikisema mimi nasema hata wewe, kwamba hatutakuwa lazy, hatutakuwa wazembe, tutamtafuta Bwana kwa bidii mpaka tupate matokeo. Sema amen. Unajua hiyo maandiko nilikuwa nasoma ni kuonyesha kitu. Ulisema baada ya kutafuta Bwana, anasema wakati nilikuwa nafunga na kuomba, Bwana mtu akasimama mbele yangu na akanipa maagizo jinsi ya kufanya, akamwelekeza enda mahali tumana, mahali panaitwa Jopa, mtu anaitwa Simon, house number fulani, anakaa mahali fulani. Sikia, Bwana anakujua kwa jina, Bwana anajua mahali msaada wako, destiny wako huko. Naomba haya majira ukiendelea kumwomba Bwana akatumane for your destiny helpers to locate you. Hata kama wako msituni, Bwana akawavute kwa uwezo wake. Anatumana kwa mtu ambaye ako specific, sio simu sasa. Anasema tumana, akifika mahali fulani aende hivi na hivi na hivi. Alimuona Bwana, alimuona Daudi akiwa msituni na akatuma Samuel akasema go to the house of Jesse, nimejichagulia mfalme pale. Yule ambaye amechaguliwa kwa msituni. Bwana haoni vile watu wanaona. Maandiko inasema Samuel pia, First Samuel chapter 16. Wanadamu wanaangalia nje, Mungu anaangalia ndani. Naomba kwamba ukiendelea kuomba utaomba ukiwa unajua yule Mungu ambaye unamuomba, yule Mungu ambaye unamtazamia anaona zaidi ya vile wanadamu wanaona. Anaweza akaona mtu na akamtuma kutoka mbali, specific for you. Bwana, uombe kwa imani, umtumainie Bwana kikamilifu, nawe utakuwa mtu wa kushuhudia wema wa Bwana. Cornelius akaambiwa mtu ambaye ako mbali, tumana kwake, kwa maana Bwana amemuongelesha. Vivyo hivyo ndio alimuongelesha Samueli. Naomba haya majira Bwana akaongeleshe watu waje kwa msaada wako, wa Desiopas wakaje upande wako kwa jina la Yesu. Sababu ya kufunga na kuomba, Cornelius alikuwa si Myahudi, alikuwa na Shia, lakini kupitia kuomba na kufunga akasababisha mbingu ifunguke na awe aingizwe kwa njia ya sawa ya ufalme wa Bwana. Sikia, wakati tunafunga na kuomba tuliona kuna mambo yanafanyika, nitakukumbusha kwa haraka. Tukasema ya kwamba ya kwanza kuna nguvu ambayo inazalika ya kufanya mambo kimiujiza, anyhow kunatokea msaada mahali ambapo hakuna msaada kwingine. Na tukaona kwamba wakati Mordekai alikuwa destiny iko caged, ako kwa gate, maombi ya kufunga na kuomba, maisha yako kwa hatari. Maombi ya kufunga na kuomba yalibadilisha a decree from the king ambayo ilikuwa ikiwa mfalme amesaini haiwezi ikawa reverted. Hiyo decree ikarudishwa nyuma, ikafutiliwa mbali na akaishi. Na hiyo isitoshe, maandiko inasema kwa sababu alifunga na kuomba, hata ile hatima yake kile alikuwa anaombea Mungu akatenda zaidi. Sikia, huyu Bwana ako na tendency ya kufanya zaidi ya yale ambayo tunaombea. Wakati Danieli alikuwa anaomba, Daniel chapter 9 verse 3, na kufunga, alipoelewa na akaanza kufunga, alikuwa anaombea watu wake waachiliwe. Bwana akajibu hiyo pia.
Na akamwonyesha hata zaidi yengine ambayo atafanyika in future. Sababu mtu yeyote ambaye anajipeana kufunga na kuomba, Bwana anajibu. Nasema kila mara watu wakifunga na kuomba, Bwana anajibu. Hata sasa hii huu mfungo tunafunga na kuomba, Bwana atakujibu kwa jina la Yesu Kristo. And I will qualify that very soon. Kwamba wakati Kornelio alitokea kufunga na kuomba, Bwana alimuongelesha. Bwana alijibu maombi yake, akamwambia maombi yako yamesikika na matoleo yako nimeyaona yameonekana, na akampa mwelekeo. So tukasema number one, kuna nguvu ambayo inazaliwa ambayo inabadilisha, inabadilisha mambo ambayo hayawezekani kwa njia nyingine. Tukasema inabadilisha hatima. Number two. Number three, number one tulisema inatoa nguvu ambayo inabadilisha. Tukasema Ezra chapter 8 kwamba huyo mfalme Ezra alipokuwa anatoka kwa ile nchi, this is the second group from exile, walipewa ruhusa waende, na akasema mkono wa Bwana uko juu yetu na uko kinyume na maadui, kwa hivyo hatuhitaji kupewa askari watu escort. Na aliposema hivyo, kwa hivyo akasema aliogopa na akatangaza mfungo, na wakafunga na kuomba, na walipomaliza the power produced. Bwana kuongea anasema maandiko yanasema Bwana aliwaangalia kwa wema, na wakatoka pale na wakaenda wakafika. Kwa njia kulikuwa na maadui, kulikuwa na bats ambao ni watu wa mapanga na kuwazuia, lakini hawangewazuia sababu alimalizana nao kwa maombi na kufunga. Kwa hivyo wakati unafunga na kuomba, njia mahali ambapo hakuna njia utapita kana kwamba kuna njia. Inatengeza njia. Tukasema number 3, ina produce the power called favor, kibali ambacho ni currency in the realm of the spirit. Ukiwa na kibali mambo mengine yatakutendea.